Kilichotokea katika dimba la FNB Stadium kule nchini South Africa, jiji la Johannesburg, na wanasimba kupoteza mchezo wa raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika CAF dhidi ya Kaizer Chiefs bao 4-0. Lakini bado tunaamini kwamba mpira ni mchezo wa makosa, utakapofanya kosa basi utaadhibiwa. Na hivyo basi msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara aliitanabaisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye amesema wamefanya makosa ambayo yanastahili adhabu. Sasa kufungwa goli 4 walistahili, lakini pia Simba bado ina imani kubwa sana, wana uwezo wa kupindua matokeo kwa namna ya tofauti na kuhakikisha kwamba wanafuzu katika hatua ya nusu fainali katika mchezo mwingine wa raundi ya pili, ambapo Kaizer Chiefs itafunga safari kutokea Johannesburg, South Africa hadi Tanzania siku ya Mei 22 mwezi wa 5 majira saa 10 jioni, watakipiga pale kwa Mkapa. Tunafahamu rekodi ya Simba kwenye uwanja wa nyumbani, wanafanya vizuri zaidi, lakini pia Simba ilianza na spirit ya tofauti sana katika uwanja wa ugenini, lakini imekuwa tofauti kwenye hatua hii ya robo finali. Mimi naitwa Eid Mola, hii ni SamMisago Sports. Make sure una subscribe ili uwe wa kwanza kupata story yote ile ambayo nitakuwa nimekusogezea. Bwana, leo Simba Sports Club ilitangaza mkutano na waandishi wa habari kwenda kuzungumza na kufahamu mengi kuelekea kwenye mchezo huo wa Mei 22, yani nazungumzia kesho kutwa tu hapo majira ya saa 10 pale kwa Mkapa, Simba itakuwa nyumbani dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini tunafahamu aggregate inasoma goli 4-0. Je, Simba ana uwezo wa kupindua matokeo kwenye hili au itakuwaje? Sasa leo Simba wamezungumza vingi, ikiwemo pia slogan. Tunafahamu Simba wanakuwa na kauli mbiu yao ambayo inawasaidia kwa namna moja ama nyingine wao pamoja na mashabiki kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Slogani hiyo ni slogani ambayo inakuwa inabadilika badilika kila mchezo. Sasa kwenye mchezo huu ambao unafuata ambapo Simba alipoteza goli 4-0 ugenini, slogan ya sasa hivi inaitwa ama zao ama zetu, do or die season 2. Hiyo ndio slogan mpya ambayo Simba wanakwenda kuitumia kwenye mchezo wa raundi ya pili robo finali ya mabingwa barani Afrika CAF. Lakini pia mengi yamezungumzwa kwenye mkutano huo na waandishi wa habari, huku yakiwa yanazungumzwa maneno na msemaji wa klabu Haji Manara, na amesema kwamba kama tunahitaji kushinda Jumamosi, lazima wachezaji wetu wajitoe kwa 100%, wanaweza wakiamua. Hayo ni maneno ya Haji Manara leo kwenye mkutano na waandishi wa habari. Amesema kwamba kama wanahitaji kushinda, basi wachezaji inabidi wajitoe. Unajua bwana, kujitoa kwa 100%, lakini ukija kuangalia kwenye football, yule ambaye amepoteza goli nyingi anakuwa anacheza kwenye pressure kubwa sana. Sasa Simba inabidi azuie asifungwe, lakini pia inabidi apate nafasi za kufunga magoli. Ni kazi kubwa sana ambayo Simba watakwenda kuifanya siku ya Mei 22 pale kwa Mkapa, lakini tunaamini wawakilishi wataiwakilisha vyema nchi bwana. Usishangae Kaizer Chiefs akaja akafa goli 5. Ni mambo ya mpira hayo. PSG ilipoteza goli 6-1 mbele ya FC Barcelona kule Camp Nou. Kwa hiyo yote yanawezekana. Lakini Manara aliendelea na kuzungumza kwamba wana Simba wanataka kufuzu, hatutaki kujitahidi. Simba sio timu ya kujitahidi, ni timu ya kufuzu. Mashabiki wanaiamini timu yao inaweza. Bana, Manara amesema zile habari za kwamba Simba inajitahidi hazitaki, Simba inaweza. Kwa hiyo bado ameendelea kusisitiza na kuweka mkazo kwenye hili kwamba Simba ina uwezo wa kufanya na mashabiki wanaamini timu yao inaweza. Maneno ya Haji Manara hayo. Lakini pia aliendelea na kuzungumza kwamba kama uongozi tumejiandaa na mchezo wa Jumamosi, tunaamini wachezaji watapokea maelekezo vizuri kutoka kwa walimu na tutashinda. Bado Haji anaendelea kusisitiza kwamba watashinda, nguvu moja. Hiyo ndio slogan ya Simba ya muda wote, lakini slogan ya sasa hivi ambayo inakwenda kutumika, ama zao ama zetu, do or die season 2. Kaizer Chiefs anakuja kwa Mkapa bwana. Je, Simba atapindua matokeo na kufuzu hatua ya nusu fainali ya mabingwa barani Afrika CAF? Lakini pia ni mechi ngumu sana ambayo tunakwenda kuishuhudia. Magoli 4 kwenye Champions League ni mengi sana mwanamichezo, lakini slogan hiyo tayari imekwisha tambulishwa siku ya leo, ni ama zao ama zetu, do or die season 2. Hayo ni maneno ya Haji Manara leo kwenye mkutano na waandishi Wa habari. Lakini pia ameendelea kuzungumza na kusema kwamba mpaka sasa tumeruhusiwa mashabiki 10,000, lakini tunaendelea kuomba kuongeza. Naomba uwanjani rangi iwe nyekundu na nyeupe. Bana, mashabiki ambao wameruhusiwa na shirikisho la soka Afrika CAF, Confederation of African Football, ni mashabiki 10,000, lakini Manara amesema kwamba Simba bado inaendelea kuomba kama wataruhusiwa mashabiki hata 30,000 hivi itakuwa poa sana, kwa sababu uwanja ule una capacity ya wachezaji 60,000, mashabiki 60,000 mwanamichezo. Sasa kama wataruhusiwa kuongeza basi wataongeza, lakini mpaka sasa hivi tamko lililotoka CAF ni kwamba mashabiki 10,000 ndio wataruhusiwa kuingia uwanjani, na Manara ameomba kwamba uwanjani kuwe nyekundu na nyeupe. Na tunafahamu kwamba Simba kwenye mchezo yao yote ambao wanacheza nyumbani, basi mashabiki wanajitahidi kwa asilimia kubwa sana kujitokeza. Mchezo wa Al Ahly msimu ule uliopita tuliona kweli nyekundu na nyeupe na uwanja ulijaa kweli kweli, lakini pia tulishuhudia matunda ya mashabiki na Simba kupata ushindi wa goli 1-0. Na Manara amesema kwamba uwanjani inabidi mambo yawe ni mekundu na meupe pale kwa Mkapa. Lakini pia mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa mpya wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla, na tunakukaribisha kaka yetu Makalla, utuongezee wana Simba kushangilia. Hayo ni maneno ambayo amezungumza Haji Manara, na amethibitisha kwamba mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa mpya Bwana Amos Makalla, na wamemkaribisha ili aongoze wana Simba kwenye kushangilia huo ushindi ambao wanautarajia, kwa sababu Simba wanaamini watapindua matokeo mbele ya Kaizer Chiefs. Wewe unaamini nini mwanamichezo? Na mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa. Jinsi gani pia wameweka mikakati ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kupindua matokeo. Simba ikishinda mechi hii nchi itapata heshima, lakini pia tutakuwa tumeandika rekodi. Na ni kweli kupindua magoli 4 kwenye uwanja wa nyumbani itakuwa ni rekodi nyingine hiyo kwa Simba, kupata comeback ya namna ya tofauti kabisa mbele ya Kaizer Chiefs kwenye uwanja wao wa nyumbani. Lakini Simba ikishinda nchi itapata heshima kubwa sana. Manara akiwa anaendelea kuzungumza na kusema kwamba tunawapa sana heshima Kaizer Chiefs, ni timu nzuri, lakini tunao uwezo wa kupindua matokeo. Haji Manara akiwa anaendelea kuzungumza hivyo, bado wanaendelea kuipa heshima kubwa sana Kaizer Chiefs kwa sababu kupoteza goli 4 bwana ugenini ni kitu kikubwa sana, na bado wanaiheshimu Kaizer Chiefs, lakini slogan bado iko pale pale, ama zao ama zetu, do or die season 2. Simba atapindua matokeo? Ni maswali ambayo wengi wanajiuliza mwanamichezo. Je, Simba ataingia nusu fainali? Kaizer Chiefs atakubali kupoteza mchezo huu na kutolewa nje kabisa kwenye hii robo fainali licha kuwa ana advantage kubwa sana ya goli 4 za nyumbani? Ni mtanange kukata na shoka mwanamichezo, ni mtanange ambao wengi wanausubiri kwa hamu kuona kwamba Simba atatengeneza rekodi mpya na maajabu yatatokea pale kwa Mkapa. Lakini pia nikukumbushe kidogo mwanamichezo, Kaizer Chiefs ambayo imeonyesha tofauti iliyocheza na Simba ni mkubwa sana, kwa sababu kwenye ligi ya South Africa Kaizer Chiefs iko kwenye nafasi ya 9 bwana, na imeonekana sio timu nzuri kivile kwa msimu huu, tofauti na misimu ambayo imepita, licha ya kwamba Mamelodi Sundowns ni klabu ambayo imeonekana kufanya vizuri na mapinduzi yake yalikuwa makubwa sana, kwa sababu ni takriban misimu mitatu mfululizo wanafanikiwa kutoa taji la ligi huko South Africa. Sasa wengi pia wametafsiri kama Simba ilijiamini kwenda kucheza South Africa kwa sababu Kaizer Chiefs ilikuwa haiko katika nafasi nzuri ya ligi na msimu huu sio klabu ambayo imekuwa ni tishio sana. Sasa zile goli 4 mwanamichezo Simba watakwenda kuzipindua. Una comment gani juu ya hili? Mimi naitwa Idmula, make sure una subscribe ili uwe wa kwanza kupata story yoyote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea. We out you.